Unge bene uno mucho wakongamano mango bino.
Ama ama Olivia.
Karibu. Byangeni karibu. Karibu.
Ushobora kolo lakini mwana napata inda nonchuba.
Sawa, karibu.
Ndi. Mulivila.
Tuli sawa.
Haleluya.
Muli sawa mbuka.
Bechu tuli sawa.
Mama nene ungali sawa.
Wane machale sawa. Kanisa ile sawa. Ubumisi obenose.
Walo saka ole.
Ya.
Na ungwa wafungula inge yobe na ungwa nose nalo tocha tocha wanenki olo ano motenda tuishanza ingia o kama ole o kama ole.
Inyo. Tushikibana kanisa tuimulonda jengo. Tuimwingile alyane na uchile nolya mzee ulya bwana miswele ya esi shile mwalimanga.
Vitu vya kanisa bibi wae waingilemo baba nini?
Bechu tumulonda mbingu tatumulonda chichu betize chejinga.
Mulonde mbingu byangeni ubonge bibi tawafungula bibi ubonge meshi to ungwa. Meshi to ungwa meshi Joseph ashile na ono Joseph ashile na ono.
Bo shina ito betize.
Sawa.
Ejo ibota mainje mari changana baule banjane.
Wabotonda bibo bo pastor. Oi on.
Ibyo mau wajitahidi wachujingo kanisa.
Na shishe na obolecha shina acho kabisa eno kanisa. Shishe na obolecha otoye madeni she na obolecha.
Adabe.
Ine na obolecha hano ongonde. Ongonde mwana wane ushile nake mya 18 bi. Nalekelela mangu najiongeza. Umuya wajiongeza vyobe vya kanisa hivyo umuya wajiongezela mbile. Tona jiongezela nibo no mwana wa bene nile nake mya 18 nse aule wa ulale. Tawa ocha nse ale wala omutako chongonda falanga cha waninki ulo. Akonjo kisho shichokonda nyaki ibyo mutaka. Nataka ochongonda falanga.
Sama inaongwa lakini mwana inalembe nobe mwana.
Ata ube na lembe. Ata ube na lembe mya 18 kweli.
Ma misao ikibula bwilo na batu twatango.
Misao beni yibwelwa na ine mwenyewe iwa okonja wane mwana. Mwana mya 18 alembubala. Hata falanga. Kweli. Na warizika nose.
Nticholo lanye mwitwala ma.
Ababa nini? Anyemu ndiyo na falanga.
Uwatu ucha tuishi nale.
Nanye mya obe mya amanga. Mpaka nishiole litenda vini. Umanyashile mya ayatosha.
Sasa le mino ma taule shida. Ine bibi tulobifikiria so taule shida na
Ine bino shimotenda nibo ni mutani yano. Hapa ni wazia ni mutani yano ine shile o wobe.
sasa ntoke tene na nyakibo kwa bibi nene nchi.
Ine shile o wobe ine nilenyo okebo wewa ubutela maji.
Sasa no tene tene bibi shina tani yana bibi bibi nene.
Nile nyake obe maji. Na ine sha ubuchela ano nibo mitani. Iyo shimanye sha ubuchela ano mitani. Ni motenda bino nili serious.
Sa ine mai na bongo.
Ocho konda wane mwana.
Taule shida, taule shida. Leno ile nyumba yolo kula ile washitenda walo kula.
Iye yo ino bino.
Ile sawa kabisa.
Iye yo bino ombwele mbwele shika wambwela ano na ubuchela ju ombwele mipango shishile ane nekyo mada.
Ama kala na ichumada taule shida ile nao kuachana na taule shida. Kifupi iwa konjwa nashukuru tuto na alembe. Twana alembe nao.
Inenike mule na lembe nito mana ubocha hano ngondele mwana tafadhali.
Ya wota ngomba mda tu taule shida, taule shida.
Mda wa oe wa manga mya iyo minenane. Ulina ube machi.
Missionnaire.
Présent?
Wewe uko tena mkavitura?
Nambo chacholo ngeli ne dushe amolonga dushe ulya.
Onga dushe.
Sasa mimi namalizia kwanza huku.
Au yamalizia bado.
Namalizia. Siyamaliza. Siyamaliza hapana.
Weekend nake.
Nishe nambo chacholo ngeli ne dushe.
Ale missionnaire wane ule ni iyo tukushirikiana kwa kanisa.
Bibenu bya makanisa byenu eke kakya.
Cha ono shibu chobungema bino bana mwana watu wazibete benu mkanisa.
Bo wenu bo pastor wabo pe bo motobela nonsenge.
Hey, pastere bene ni ana na mwana wa bene mia 18 na tona konda na wo muibo cha pastere nsenge.
Mama angalu ila no kibisambo.
Bope kabisa bo.
Kibisambo angalu ila gafu.
Bope.
Sama ni la seminaire hao. Kwa hiyo eso bilindo.
Yi, sasa obo omuimana na yi ano se na tona malishe tona ola muishu aikam.
Ama ai na ubula.
Apa ni chukuli amale masiara eh?
Tulina lembe ya yose.
Tatwala ni botole na alembe ni iki alembe aleo. Alembe aleo lakini ni muonda ochokonda wani mwana. Tafadhali i eno ya mwisho ni muonda ombwele nosi.
Na bongo.
Okay, finish this one.
Tutaongea mama yangu. Ubindi wa obwale line.
Lolo no mwana byabe inete o wake.
Obwale line ma ni mo tukakata mo wa ma.
Apani be inete o be kabisa. Shile o be ini. Lola mwanza ni bochile blagi ya muima ni na muikela. So ya tata. Itu amona.
Karibu.
Sina ja karibu yako, nafikiri hiyo ndo neema.
Ya.
Namkuta babako yuko wapi?
Papa iko.
Okay. Iko na bahati mamako yuko yuko.
Hapana, mama alienda kusoko.
Afu babako Joseph kwa jita yeye ni mchungaji kweli. Nilimuita, aliniona mimi niko mjinga. Babako akija, umwambie hivi. Asipofika nyumbani kwangu leo hii, basi kila mtu atajua machafu anayoyatenda. Sasa ni mcha Mungu anayehubiri injili kwa kila watu. Basi mwambie hivi, mwalikuwa hapa Everina wara wake ambaye na mtoto wake. Basi ukitaka kujua mengi utajua zaidi. Mimi naondoka. Utaona mimi na.
Baba yangu mwenye mimi najua. Pastor Joseph mwenye mimi najua azale nje haiwezekani. Huyu atakuwa tu anajipendekeza huyu. Anataka tu ukaribu tu na babangu na kwa taarifa yake sasa. Aisha huko baba yangu hawezi kufanya ujinga kama huo. Baba yangu ni mtu maana anajiheshimia, ni mtu maana anajielewa, zala nje. What? Hiyo ni ujinga.
Sasa mbona hukuniambia kama atakuya saa hizi?
Na mimi nilishangaa, niliona tu mtu anagonga kule kukuta ni yeye, na yeye aliniambia atakia jioni.
Kama ataniona ai.
Jioni nini atakuona? Nilimwambia ulikuwa unatengeneza dushe kwa.
Dushe na hii makaputule vina maisuime.
Ndio kisi nilimwambia.
Hiyo ni ufundi gani hata piki?
Yeye akikuuliza wewe mwambie tu hivyo, ndio kisi nilimwambia ulikuwa unatengeneza dushe basi.
Ni hatari kama atanielewa ai.
Ataelewa.
Baba. Baba. Ikala kwanza hapo nikwambie. Ikala hapa nikwambie, tuingie kwanza mnyumba. Huko mwa dada, mwa mama hivi. Kama aitwa Everina, kama Everita.
Everina alikuwa hapa.
Alikuya hapa na cha kushangaza akasema eti weye ako na mtoto wako, yaani mdogo wangu. Alikia makali sana, labda angekukuta kwenye kwa vingine vitu. Mimi sijui vinaendeka, lakini kwa kisa alikuya labda kuko vitu vyenyewe vinaendeka, mimi sijui.
Everina alikuwa hapa akasema yuko na mtoto wangu mie.
Ehe, alisema kama ni Everita, kama Everina, hiyo jina yenyewe unasema, ndio yenyewe alisema. Alikia makali, bahati mzuri alinikuta tu mimi mwenyewe na hakuingia hata mnyumba, tulishishia hapo nje. Ehe.
Ah. Ina maana ndio maana alikuwa ananifuatafuata sana kazini. Juu kazini alikuwa mimi nataka niongee na ina maana mpaka akafika mpaka kuja kunyumba kusema hivyo.
Alinikuta mie nilikuwa niko hapo nje. Akaanza kuniambia hiyo maneno na alikuwa anakuulizia wewe, yani wewe ndio ulikuwa mlengwa yani.
Na wewe unaamini naweza nikawa na mtoto nje?
Papa, mimi sijui ujana wako ulifanyaka nini, mimi sijui. Labda wewe ndio tuambie sasa.
Na vipi mamako alikuwepo aliona?
Hapana, sijamwambia, labda sasa wewe ndio mwambie.
Iko hapo?
Ako mnyumba eh.
Ah, ndio maana niwaia huku.
Ehe, juu tusiviongelee hapa anaweza sikia.
Usimwambie.
Sawa.
Usimwambie mamako.
Labda wewe ndio mwambie.
Sawa. Alikuwa hapa. Na maana mwana machi kumbe ile chemi lole sasa. Wale na kitu ule ali. Ismo ndoni ile chemi nose. Nabuta na kibili. Tupambana nake.
Sasa sheri mimi kenye nikuitia hapa, kwanza nikutoe hofu.
Ndio.
Isi Joseph alikuona hapo, usijali. Mimi ule ni mkwe wangu. Namjua sana. Kingine kenye nikuitia hapa zaidi ni kwenda kule kumshindikiza kakaangu kudai mali kwa Joseph.
Mbona unaguna?
Sasa wewe unajua kama niliwahi kuambia kama tuko na mipango ya kufungula kanisa na mimi ndio misionere wake na ananiamini sana.
Hii. Ye.
Wewe unaona ataniona aje?
Leana na bibi yenu vya kanisa vya bope bope bo pastor wa bope. Hii. Achana naye. Wewe uende mshindikize kakaangu, mwende dai mali.
Sasa Sheri, kwa nini huwezi ukatafuta mtu mwingine kufasi yangu?
Nitafute mtu mwingine jua nini na wewe uko hapo.
Au mimi nitafute mtu mwingine mwenye ataenda?
Wewe uko hapo, nitafute mtu mwingine jua. Eh? Mimi napenda wewe mshindikize kakaangu. Mwende na kakaangu kwa Pastor Joseph mudai mali. Tena hii siku ya posho yenyewe kwa kuya.
Au nitafute mwingine mwenye ataenda kufasi yangu?
Utafute mwingine jua nini? Wewe ni majukumu yako juu wewe ndo baba wa nyumba hapa. Sasa utafute mwingine jua nini? Mimi napenda wewe ndo uende na kakaangu.
Sio kwamba mimi sitaki kuenda, lakini unajua kama hivyo ndio wenyewe vilituma tunatoka kule kwa Pastor John, tunaamua kia kuungana na Pastor Joseph ajili tufungule kanisa yetu. Na mimi sikukuwa nataka mtu ajue kama mimi tuko kwenye mahusiano.
Ye, juu ya bibi yenu vya kanisa nose bibi yenu vya bope bope momo ndi chofungula kanisa nose ni osidai wane mane mane. Ye. Mie napenda wewe uende na kaka yangu, muungane na kaka yangu mwende ni dai ya mali.
Yes, mimi
Kwani wewe kwenda kujitangaza kule eti tuna mawasiliano?
hapana.
Sasa kwa sikia hapo gani?
Shida ni kwamba najiuliza, ye Pastor Joseph ataniona aje?
Atakuona hiki vipi?
Ataniona aje?
Eh?
Atanielewa aje? Na hivyo vitu ndio vyenyewe vilituma tunatoka kule kwa Pastor John, tunaamua kia kufungula ingine kanisa huku, na mimi ndio misioneri yake mwenyewe anaamini.
Ye. Le ane na bibi yenu vya kanisa vya bope bope bwana nino dai macha wane mwana. Ye? Obesoya nose muye na wane ndome muyo dai mali nose.
Sawa, nitaenda jua kukupenda tu. Lakini ni hatari kama Pastor Joseph ataniona na mimi ndio misioneri mwenyewe anaaminia kabisa.
Eh. Mwamini ana ole bibi yenu vya bope bope vya makanisa bimumondi fungola musake wa John juu ya ionda macheo nose nibo mucho fungola menu makanisa ine ni osidai wane ni osidai mali cha wane mwana ano amu etane.
Sawa mama, shusha roho basi, shusha roho basi mama, nitaenda.
Ye? Hapana bwana, mwende kule mwende nidaia bwana.
Nitaenda mama yangu, nitaenda. Sasa kulo liandaa nini? Maana nasikia njaa kabisa.
Sikuandaa kitu. Ningana natoka kwa kazi hivi sikuandaa hata kitu.
Hakuandaa kitu na unajua baba atakuya.
Baba ushikiwe eme ya baba mucho ulia futi.
Nilijua utajileta mwenyewe. Nilijua tu
Kwa hiyo
utajileta mwenyewe bila kuitiwa.
ninyi ni nasi. Sasa Eve, sawa, kuna tulishaachana, haya tuliwahi kuwa na historia huko miaka kama 4 ya nyuma, mpaka uwe na ile kauli ya kwenda kusema kwa mtoto wangu sijui kuna mtoto wangu huku. Uliona ndio mbinu sahihi tu ya kutumia ili nije kwako.
Joseph, nilikufuata pale kazini kwako mara mbili yote, hukutaka kunisikiliza. Ulitaka iweje? Basi kubaliana na kila hali.
Sasa kwa nini umwambie mtoto wangu? Uone kama inamuasili kisaikolojia, unamwambia vya mtoto mpaka yani afikie mpaka kuelewa labda baba yake ana mtoto mwingine nje. Kwani mimi na wewe kuna mtoto mpaka useme neno hilo?
Kuna mtoto.
Mtoto wa mimi na wewe wapi na wapi? Kuna nini wewe?
Kumbuka ile siku gisi ulikujaga hapa, ukaleta testi nipime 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 mimba. Vile nilikuwa na mimba, sikutaka kukuambia.
Uko na mimba?
Nilikuwa na mimba na sikutaka kukuambia. Na ndio mtoto anaitwa Ogi. Mtoto ni wako.
Una mtoto na mimi?
Ndio ametoa Auguste. Laiti ungenisikilizaga wakati nienda pale kazini kwako, singefika kwako.
Kazini kwangu ni siku hizi mbili hapa, siku mbili.
Singefikaga kwako, sinitaka nikwambie. Singefikaga kwako eti niambie mtoto wako eti baba yako sijui na hivi, hapana. Ungenisikiliza.
Aya sawa. Mambo ya 2020, tuko 2025, miaka 5. Ulianzaje kubeba hiyo mimba? Baba yake yupo, amezaa, umejifungua, amekua mpaka miaka 5 na anaanza. Iko wapi kwanza yeye mwenyewe?
Yupo shule bado.
Nao watoto unasikia sikia huko.
Mimi ni daycare. Nalea watoto hapa.
Mpaka mtoto amekuwa mpaka yote wakati baba yake ya mtoto asikiki. Yaani usinitafute. Unafikiri utaniteka kiurahisi?
Sikupenda tu. Sikupenda kuwa na wewe karibu sana.
Why?
Basi nilipata mtu wangu ambaye alilea mimba na mpaka sasa hivi analea mtoto.
Mtaaminiaje huyo ugini wangu munaita uki?
Hata sasa hivi nipo tayari tu tupime DNA ili uaminie kama Ogi ni mtoto wako.
Haya sawa, ulikuwa unanitafutia nini sasa? Mimi na maisha yangu. Aha. Haya, mtoto huyo tayari.
Okay, kuna hapo ndio nilikuwa nataka. Na ndio nilikuwa kufuatia mara nyingi kazini kwako. Sasa kuna jambo ambalo nataka unisaidie. Kwa maana ni usalama wa ndoa yako na ndoa yangu mie. Sasa nilikuwa nasema hivi, kuona kule mimi sina uwezo wa kuchukua mimba na ule mwanaume ambaye naishi naye. Sasa nataka unisaidie kitu.
Kitu gani nataka nikusaidie?
Kwa hospitali waliniambia mimi sina uwezo wa kubeba mimba na ule mwenye niko naye mpaka wewe. Ukinisaidia tu hivyo basi.
Kwa hiyo nataka nikuweweshe ingine mimba.
Sitakuwa siri yetu mimi na wewe. Hatutaongea wala sitasema kwa mtu yoyote yule.